Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo lililotukufu kwa binadamu mbele ya Mola wake zaidi ya ucha Mungu. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati amekaa katika vikazi vyake, alikuja mtu. Alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu mtu alimwita Mtume na kumwambia maneno haya: Ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin, nijulishe jambo, nijulishe kazi, idha amiltuhu, nikiifanya kazi hiyo, ahabbani Allahu wa ahabbani an-nas, kwa kazi hiyo nikiifanya Mwenyezi Mungu atanipenda na watu watanipenda. Kazi moja tu, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu na kumwambia, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, upenyongo ulimwengu atakupenda Mwenyezi Mungu. Wazhad fima inda an-nasi yuhibbaka an-nas, na vipenyongo vya watu watakupenda watu. Walillahi alhamd, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama wale watu waliokuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipewa upeo mkubwa sana, kiasi cha kwamba ima wakitaka usia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi watahitaji usia wa kisawasawa, na kama wanahitaji kufundishwa kitu chochote, basi utaona namna gani na akili zao na upana wa akili, namna wanavyoweza kuuliza maswali yao na kile wanachokihitaji. Huyu bwana amefika kwa Mtume Muhammad, anamwambia, ya Rasulullah, dullani ala amalin, nijulishe jambo moja tu, kazi moja tu, nikiifanya kazi hiyo nitapata faida mbili. Faida ya kwanza nitapendwa na Mwenyezi Mungu, na faida ya pili nitapendwa na watu. Leo hii duniani kila mwenye akili timamu sawa sawa siku zote atakuwa anahitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna mtu hahitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi huyo ana matatizo ya akili. Lakini pia mwanadamu aliyekuwa sawa sawa, hakuna aliyekuwa sawa sawa isipokuwa atakuwa anahitaji mapenzi ya watu. Ndiyo maana huyu bwana alifika kwa Mtume Muhammad akamwambia, nijulishe jambo, nikilifanya jambo hilo ni moja tu, usinipe mengi, nipe moja, nikilifanya Mwenyezi Mungu atanipenda na watu watanipenda. Mtume akamwambia, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, upenyongo ulimwengu atakupenda Mwenyezi Mungu. Wazhad fima inda nnas, vipenyongo vya watu, watu wakiwa na mambo yao usiyaingilie, vitu vya watu, milki za watu usiziingilie ukazihitaji wewe. Yuhibbaka nnas, watu watakupenda. Hadithi hii kila mmoja inamhusu na inatakiwa kila mmoja ajitahidi kadri ya uwezo ili aweze kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya watu. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kalla law ta'lamuna 'ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Barakallahu lana bil Qur'anil 'azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Nakuhusieni tena na kuihusia nafsi yangu suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule sahaba alifundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi moja tu ili aweze kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ili aweze kupata mapenzi ya watu. Alifundishwa na Mtume kazi ya az-zuhd. Zuhd. Zuhd ni neno la Kiarabu lenye maana pana sana. Kiswahili wazee wetu wametuwekea ni kupanyongo. Sasa kuna tafsiri tofauti. Mtu akiambiwa kupanyongo ulimwengu, basi maana yake yani yeye kazi yake ni kuswali tu, asifanye kazi. Yani yeye kazi yake anasimama usiku tu mpaka kazini anachelewa. Ukimuuliza hiyo ndiyo zuhd. La, zuhdi ina maana tofauti sana. Walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu kajalia wanachuoni wameweza kuitafsiri neno zuhd mpaka wengi wao wakakubaliana wakasema kuwa zuhdi ni mambo matatu. Kwa kila mmoja wetu ayasikilize mambo haya matatu, akiyaona, akiyasikia na akayafanyia kazi, basi yeye anakuwa ni zahid, anakuwa ndiyo kweli ameupa nyongo ulimwengu na amepa nyongo vile vitu vya watu, na ndiyo ataweza kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanaeleza, wataalamu wa hadithi na watu wa tafsiri wanatafsiri neno zuhdi ni mambo matatu. Jambo la kwanza wanasema an yakuna al-abdu awthaq fi yadi llahi mimma fi yadi nafsihi, yani mja ndani ya moyo wake akawa na itikadi kuwa kilichopo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uhakika nacho zaidi kuliko kile alichokimiliki mkononi. Yani wewe umejaliwa leo, umepata kazi, umemiliki kwamba umeajiriwa sehemu, isifike mahala ikawa unaamini ile kazi yako ndiyo kila kitu kuliko kile kilichokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi cha kwamba mpaka unakuwa mtumwa katika jambo lile, kiasi cha kwamba leo hii katika kutafuta mali yako, kama umepewa biashara ama umepata kampuni, ile kampuni wewe unakuwa uko tayari kuitetea hata kwa kuua mtu, kwa sababu ili usifilisike au kampuni isianguke, kwa maana unaogopea, huna uhakika kile alichokimiliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni bora zaidi kuliko hichi alichokupa. Jambo la kwanza, an yakuna al-abdu awthaq fi yadi llah, ni mja kuwa na yakini na uhakika zaidi kile ambacho alichokuwa nacho Mwenyezi Mungu kuliko kile alichokimiliki yeye mwenyewe binafsi mkononi. Utakuta mtu wa aina hii leo hii hata akifilisika hawezi kufanya kitu kibaya, hata akidhulumiwa hawezi kuchupa mipaka, kwa sababu ana hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumpa zaidi ya kile alichokimiliki. Hiyo ni sifa ya kwanza. Ukiwa hivyo, wewe umekuwa umepata zuhudi, na ukiwa katika hali hii ndio utapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jambo la pili wanasema zuhd an yakuna al-abdu rajian thawaba rabbih bimusibatin fi dunyah. Mwanadamu akiwa kapatwa na msiba wowote wa kufiwa ama kupotelewa na kitu ama kukosa chochote, msiba tu wowote ameupata, iwe mali, wa biashara, mashamba na kadhalika, halafu yeye akawa anataraji kwa msiba ule aliyoupata, akawa anataraji mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atanipa thawabu kwa hili, kwa shida hii niliyoipata Mwenyezi Mungu atanipa thawabu. Ukiwa katika hali hiyo, wakati umepatwa na shida halafu unataraji thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, hapo umefanya kitu kinachoitwa zuhudi. Jambo la mwisho wanachuoni wanasema sawaul hali ala al-abdi fil haqqi dhamman au madhan. Mtu kuwa na hali ya kawaida kwenye haki, ikiwa umefanya haki yoyote, usingoje kusifiwa, na wala ukipondwa wewe unakuwa kawaida tu. Kuna watu akifanya jambo kama hajasifiwa ananuna, anakasirika, nimefanya jambo. Ikiwa ni haki, uwe umesifiwa ama hujasifiwa, kuwa katika hali ya kawaida. Ukiwa hivyo, hapo umefanya kitu kinachoitwa zuhudi. Kwa maana hiyo, mambo haya matatu tukiyafanya ndio tutaipata ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kati yake yeye na sahaba alipokuja akasema, dhullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Mtume akamwambia izhad fi dunya, upe nyongo ulimwengu. Kupa unyongo ulimwengu maana yake ni kuwa wewe una yakini zaidi na kile alichokimiliki Mwenyezi Mungu kuliko kile ulichokimiliki mkononi mwako. Na pia ukipatwa na msiba wowote usitetereke, tarajia matarajio makubwa ya thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa msiba ule uliopata. Lakini la tatu, ukifanya jambo la haki lolote, ima umetoa sadaka, umesaidia, umejenga msikiti, umefanya chochote, usingoje kusifiwa. Na hata ukisifiwa wewe ubaki katika hali ya kawaida, isiwe ndiyo unajitanua. Ukifanya mambo haya matatu ndiyo umefanya kitu kinachoitwa zuhud. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kuleta hii zuhud na tuwe minazahidin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma arda an sahabihi ajma'in, khasatan Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.